Kwa hivi sasa basi tunajiunga na MosesMohamed, yuko tayari kabisa kutufahamisha kwenye mitandao nini ambacho kimejiri. Moses, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni njema kabisa Jamaly Hashim, lakini awali ya yote kabla ya kugeukia niwaambie watazamaji wetu kwamba unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu rasmi kabisa ya kijamii.
Ndiyo. Ehe.
Tunazungumzia Facebook, Instagram na TWITTER, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Pia usiache kutufuatilia katika akaunti yetu rasmi kabisa ya YouTube, na yenyewe ikipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Kule utakutana na video za matukio mbalimbali ya siasa, michezo, burudani na mambo kadha wa kadha. Lakini kama unavyofahamu, Azam TV ndio kituo ambacho kinakuletea Ligi Kuu Tanzania Bara, VPL. Video zote zinapatikana katika akaunti zetu rasmi kabisa kama nilivyokueleza awali, zikipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Habari za asubuhi ni njema kabisa Jamaly Hashim, habari za kwako?
Sasa nilikuwa nakusubiri utiririke ueleze watazamaji wetu mambo hayo ambayo ni mazuri kabisa kwamba kumbe tunapatikana kwenye mitandao hiyo yote.
Naam. Kabisa. Kabisa. Naam, naam.
Basi watatufuatilia na kuweza kupata matangazo mubashara wakati wote, sehemu yoyote, mahala popote.
Kabisa, kabisa. Na nikwambie Jamali, kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa sijawaeleza, lakini niwaeleze watazamaji kwamba vipindi vyetu vingi vya habari ikiwemo Morning Trumpet ambayo sasa hivi unatutazama katika televisheni yako, lakini kipindi cha Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, bila kusahau Azam News ya saa 2 kamili usiku, pia inapatikana kupitia katika tunasema application yetu maalum kabisa inayoitwa AzamTV Max. Inapatikana katika iOS kwa wale watumiaji wa iPhone, iPad na bidhaa nyingine zinazotumia operating system inayoitwa iOS. Lakini pia kwa wale watu wa Android ambayo inapatikana katika Google Play Store, pia inapatikana hiyo Azam Max. Tafadhali download na endelea kufurahia vipindi mubashara kabisa vya taarifa za habari.
Sawa sawa Moses, hebu tupitishe kwenye mitandao hasa kuna nini asubuhi hiyo?
Katika mitandao ya kijamii Jamali, kubwa zaidi tunaloliangazia hii leo ni maadhimisho ya siku ya jana. Unajua jana ilikuwa ni siku ya Afrika, na kwa bahati ya kawaida katika mipangilio yetu sisi ya kazi, Morning Trumpet siku ya jana haikuwepo kwa sababu ya sherehe zile za Eid al-Fitri.
Kabisa. Sawa sawa. Ndio.
Lakini nini ambacho kilijiri jana? Tumetembelea katika ukurasa wa African Union wenyewe wakiwa wanaadhimisha kwa upana wake siku hiyo. Nini walichotuandikia? Wanasema kwamba wakati tukiwa tunasherehekea kuundwa kwa Umoja wa Afrika ambao sasa hivi unafahamika kwa jina la AU, ambao
Mwaka 1950
63 ndipo ulipoundwa, ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi Mei.
ulipo sawa sawa.
Sasa wao wakawa wametukumbusha kupitia tuseme nukuu za viongozi mbalimbali walioshiriki katika kuunda umoja ule. Walikuwa ni viongozi kutoka nchi 32 za bara la Afrika. Na utafahamu Jamali, hivi sasa tayari Afrika ina wanachama wa Umoja wa Afrika 55. Hili ni ongezeko la nchi takriban 23 kutoka nchi 32 zilizounda OAU ama Umoja wa Afrika kipindi kile, na sasa hivi kuwa na OAU. Sasa wanasema kwamba tunapitia nukuu mbalimbali za viongozi walioshiriki. Tukianza na nukuu ambayo imewekwa hapa ya Jomo Kenyatta, aliyekuwa rais huyu wa nchi ya Kenya. Jomo Kenyatta yeye alizungumza nini ambacho AU wamejaribu kukikumbuka katika maadhimisho hayo? Yeye alisema, "Our children may learn about the heroes of the past." Watoto wetu wanaweza kujifunza kuhusiana na mashujaa wa kipindi cha nyuma.
Ndio.
Lakini our task is to make ourselves the architects of the future. Jukumu letu sisi wa sasa, viongozi wao wa kipindi hicho, ni kuwa kama architect, ni wale wasanifu wa majengo, manake wachora ramani ya siku za baadaye, hii Afrika iweje, mustakabali wa Afrika yenye maendeleo, yenye tija uweje.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maneno yake hayati Jomo Kenyatta, aliyekuwa rais wa kwanza wa nchi ya Kenya, akijaribu kuwahamasisha viongozi wenzake wa bara la Afrika katika kuundwa kwa Umoja wa Afrika kwamba wanapaswa kuwa ndio watengeneza dira ya Afrika ya baadaye, na tunayaona matunda ya Afrika ambayo imejengwa na wazee wetu hawa mpaka hivi sasa tunafurahia hiki ambacho tunakifanya hapa hivi sasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haya yalikuwa ni maneno yake Jomo Kenyatta Katika siku ya Afrika hiyo ilikuwa ni mwaka 1963, siku ambayo ulifanyika mkutano wa kuanzishwa rasmi kabisa kwa Umoja wa Afrika.
Jomo Kenyatta, siku ya Afrika. Sawa sawa.
Hatutaweza kupitia nukuu za kila kiongozi aliyeshiriki, lakini kwa uchache tutazitazama zile ambazo tuko nazo.
Ndiyo.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yeye alituambiaje? Baba wa taifa letu sisi Tanzania. Yeye maneno yake aliyoyasema siku hiyo yalikuwa ni kwamba the people of Africa are praying. Watu wa bara la Afrika wanasali, wanaomba. They are praying for the triumph of Pan-Africanism over narrow nationalism and regionalism. Utakumbuka moja kati ya falsafa kubwa sana za hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa ni kuondoa kabisa misingi ya ubaguzi.
Sawa sawa.
Anazungumzia nationalism na regionalism katika maana ya kwamba taifa moja kujiona lenyewe ni bora kuliko jengine, ama ukanda mmoja kujiona wenyewe ni bora kuliko ukanda mwingine.
Sawa sawa.
Takumbuka kwamba kuna mashirikisho ya kanda mbalimbali. Kwa mfano Afrika Mashariki tunayo East African Community, umoja wa nchi za Afrika Mashariki, lakini watu wa magharibi wanazo za kwao, watu wa kaskazini na wenyewe wanazo kwao. Kwa hiyo kuna hizi jumuiya nyingi, lakini Mwalimu Nyerere alisema kwamba tunachokitazama hapa, tunachokiomba zaidi ni kuwa na Pan-Africanism, tuwe na Afrika yote ambayo imeshikana zaidi kuliko watu wachache kujali ukanda wao ama yale mataifa kila mmoja kujifikiri kwamba lenyewe litakuwa ni bora zaidi kuliko taifa jingine.
Umoja, Sawa sawa.
Kwa hiyo mbali ya kile ambacho Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa amekizungumza siku hiyo kama nukuu walioichukua watu AU, lakini pia wameweka hotuba yake nzima Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyoitoa katika huu mwaka wa 1963.
Sawa sawa. Yes. Sawa. Sawa.
Lakini tukiachana na nukuu ya Mwalimu Nyerere, twende katika nukuu ya aliyekuwa kiongozi mfalme wa kule Ethiopia, Haile Selassie.
Haile Selassie.
Haile Selassie alisema, above all we must avoid the pitfalls of tribalism. Juu ya yote ni lazima tuepuke, tuache mashimo haya, matatizo ambayo yanaletwa na masuala mazima ya ukabila. Na utakumbuka kwamba Umoja wa Afrika kule kuanzishwa kwake kulifanyika katika nchi ya Ethiopia, katika mji mkuu wa nchi hiyo Addis Ababa, ambako kwa heshima na taadhima mpaka tunapozungumza hivi sasa makao makuu ya Umoja wa Afrika bado yako katika nchi ya Ethiopia na bado yako katika jiji lile la Addis Ababa.
Ndiyo, ndio. Addis Ababa.
Kwa hiyo na yeye akawa anasema kabisa kwamba it we are divided among ourselves on tribal lines, we open our doors to foreign intervention and its potentially harmful consequences. Akasema kama tutabariki swala la ukabila miongoni mwetu, tutabaguana baina ya kwetu sisi wenyewe, manake tutakuwa tunafungua milango kwa watu wa nje kuleta sera zao, kuleta matakwa yao, kuleta mitazamo yao ambayo matokeo yake yatakuwa ni mabaya kwetu sisi.
Sawa sawa.
Hiyo ilikuwa ni nukuu ya Mfalme Haile Selassie. Sasa ukiachana na nukuu hiyo, tutazame nukuu ya Kwame Nkrumah aliyekuwa huyu rais wa nchi ya Ghana kipindi hicho. Yeye akasema, unless we establish African unit now, isipokuwa ama tu tuanzishe umoja wa Afrika hivi sasa na si wakati mwingine. We who are sitting here today, sisi ambao tumekaa hapa hii leo, hiyo ni tarehe 25 ya mwezi Mei ya mwaka 1963. Tomorrow, anasema today shall tomorrow be the victims and martyrs of neocolonialism. Akasema isipokuwa tu kama tutaanzisha umoja wa Afrika hivi leo hapa tulipo, vinginevyo tusipofanya hivyo hii leo hapa tulipo, kesho tutakuja kuwa wahanga, waathirika wa tunaita neocolonialism, ni ukoloni mamboleo.
Koloni mamboleo.
Tutakuja kuwa watumwa, wahanga na waathirika wakubwa wa ukoloni Mamboleo.
Mambo leo.
Huyu alikuwa ni Kwame Nkrumah. Na utatazama hizi falsafa Jamali zote za viongozi ambao tangu tulipoanza kumwangalia Jomo Kenyatta mpaka tumefika kwa Kwame Nkrumah, wote wanaendelea kusisitiza juu ya umoja wa bara la Afrika.
Ndiyo. La Afrika. Sawa sawa.
Tukiachana na Kwame Nkrumah hivi sasa, twende kwenye nukuu nyingine. Kitu kingine kizuri ambacho tumekiona jana ilikuwa ni siku ya Umoja wa Afrika.
Ndio. Hakika.
Timu ya Borussia Dortmund hii iko barani Ulaya, ni timu ambayo inashiriki ligi kuu nchini Ujerumani. Lakini wao kwa kuthamini uzito wa siku ya Afrika wakatutakia heri ya kusherehekea siku hiyo, wakiwa wameziorodhesha nchi ambazo ni wanachama wa Umoja wa Afrika. Nchi ya Tanzania utaiona hapa, lakini pia kama hutojali utaiona hapa nchi ambayo imetoka kufanya uchaguzi wake, nchi ya Burundi.
Burundi.
Tunazo nchi nyingine mbalimbali, tunayo nchi ya Uganda hapo, lakini majirani zetu wengine wa Kenya, nilikuwa najaribu kutafuta hizo nchi za Afrika ya Mashariki.
Ndio. Wako hapo.
Majirani zetu wa Kenya, bendera yao hii hapa na naiona pale.
Watatu kutoka mwisho.
Afrika Kusini ambao sasa hivi mwenyekiti ndio anatoka katika nchi hiyo, Rais Ramaphosa.
Ndio.
Kwa hiyo kweli unaona namna ambavyo imependeza, na jambo kubwa ni kuona ni kwa kiasi gani hata bara la Ulaya ama taasisi nyingine kama timu ya Borussia Dortmund inavyoweza kusherehekea pamoja nasi kutazama hiyo siku ya Umoja wa Afrika.
Thamini. Sawa sawa.
Naam.
Nakumbuka siku hii pamoja na kuadhimisha siku hii, moja ya watendaji wakubwa ambao wamewahi kutumikia nafasi hiyo ya chombo hiki ambacho kinaratibu shughuli za Afrika kwa takriban nchi 54 hivi na zaidi ni Dr.
Ndio. Ndio.
Salim Ahmed Salim.
Kabisa.
Aliwahi kuwa katibu mtendaji, katibu mkuu wa Umoja huu wa Afrika.
Katibu mkuu na
Anakumbuka kwa mengi sana aliyafanya.
sana
Kwa hivyo Watanzania tuna mchango mkubwa sana katika jumuiya hii.
katika jumuiya hii. Ni kweli kabisa jamani.
Na ndio maana tuna mtu ambaye alituwakilisha katika nafasi ya juu, mwanadiplomasia nguli, mwanasiasa mashuhuri Dr. Salim Ahmed Salim anakumbukwa sana katika utendaji wa chombo hicho cha Umoja wa Afrika.
Ahmed Salim sana Afrika.
Sawa.
Na lakini bado hatujamalizana na bara la Afrika.
Siku hii. Sawa.
Bado ugonjwa wa COVID-19 upo hapa.
Sawa, kabla ya kwenda kwenye ugonjwa, wakati wa kuadhimisha siku hii, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio alizungumza jana katika taarifa yake aliitoa wakati wa maadhimisho ya siku hii kwamba Umoja wa Mataifa umesihi nchi za Afrika ambazo zinatarajiwa kuwa na uchaguzi zama hizi za janga la ugonjwa wa COVID-19 zitekeleze hatua hiyo ya kidemokrasia ili kukuza demokrasia na utulivu.
Naam. Ndio. Guterres. Naam.
Kwa hivyo amewaasa wanasiasa ambao na nchi ambazo zinatarajiwa kufanya uchaguzi ikiwemo sie, basi tutekeleze haki hiyo ya kidemokrasia ili kuleta amani na utulivu, jambo ambalo Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliahidi kabisa kwamba uchaguzi lazima ufanyike mwaka huu na tarehe ile iliyopangwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Na hakuna namna ambayo tunaweza tukakwepa jukumu la msingi kwa kisingizio
Baadhi ya watu, baadhi ya mataifa yanaweza kurukaruka na kusogeza mbele tarehe za uchaguzi. Sawa.
Ni masuala ya kutazama kimsingi, lakini ni jambo zuri sana kuona kwamba Tanzania bado msimamo wetu uko pale pale, uchaguzi utafanyika kama kawaida.
Uko pale pale. Sawa.
Lakini ugonjwa wa COVID-19 ndio ambao pengine katika baadhi ya maeneo umepelekea kuanza kutangazwa ama kuwepo kwa hizo tetesi kwamba uchaguzi hautakuwepo.
Ndio.
Hali ilivyo barani Afrika, tunajaribu kuitazama nchi ya Afrika Kusini kama nchi pekee kwa Afrika ambayo sasa hali yake sio nzuri. Ni nchi ambayo inaendelea kuongoza kwa kuwa na maambukizo makubwa sana, na hali ilivyokuwa ni kwamba tayari kuna vifo vingine vimetokea 52 nchini Afrika Kusini. Vifo 52 hivi vimepelekea idadi ya watu kufariki kufikia 481 katika nchi hiyo. Lakini naam, Na katika vifo hivyo, vifo 49 vimetokea katika eneo la Western Cape,
481. Afrika Kusini,
ambapo maambukizo katika eneo hilo ni 15,396. Hali nchini Afrika Kusini bado si nzuri, hususan katika hili janga la corona. Na Jamali, tulizungumza hapa, nakumbuka tulikuwa tuko na Sofia Kilumanga wiki iliyopita, tukasema kwamba huenda Afrika sasa ikajikuta inapata wagonjwa zaidi ya 100,000, na taarifa zilizopo ni kwamba tumeshakuwa zaidi ya 100,000 wenye maambukizo ya ugonjwa wa COVID-19.
Ndio
Hivyo ni vyema serikali zetu, viongozi wetu, watumishi wa sekta ya afya na kila mmoja katika maana ya mwananchi mmoja mmoja katika eneo alilopo kuhakikisha kwamba anafanya kile ambacho anapaswa kukifanya cha wajibu wake ili kuweza kudhibiti haya maambukizo yasiendelee kuongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda mbele.
Sawa sawa.
Tahadhari ni jambo la muhimu sana.
Tahadhari ni muhimu sana. Sawa sawa.
Na hali ilivyo duniani kwa mujibu wa Worldometer, utaona hapo takwimu zilivyo. Tuna jumla ya maambukizo yaliyoripotiwa rasmi kabisa 5,590,358. Watu waliopona ni karibu nusu ya hao ambao wameambukizwa, ikiwa idadi inasimama katika 2,366,574. Lakini waliopoteza maisha ni watu 347,907.
Sawa sawa.
Jamali, hizi takwimu kwa bahati mbaya hazishuki chini, ni takwimu ambazo zinaendelea kusogea juu kadri siku zinavyozidi kwenda mbele.
Zinazidi kupanda tu. Marekani 100,000 hivi sasa watu ambao wamefariki, nchi ambayo ndio inaongoza na sasa ikifuatiwa na Brazil inazidi kupanda.
Watu ambao wamefariki, Naam, naam, naam. Na hata nilikuwa natazama taarifa kutoka nchini Ujerumani, ripoti zinaonyesha kwamba maambukizo yameanza kurudi upya, yanaongezeka nchini Ujerumani.
Awamu ya pili sasa inakuwa
Sasa inakuwa ni kama awamu ya pili, jambo ambalo kwa kiasi fulani linapaswa kutazamwa katika mtazamo ule wa tahadhari kwamba kuanza kuruhusu watu kurudi katika maisha ya kawaida bila kuwasisitiza kuchukua tahadhari za hali ya juu, kuna uwezekano kukawa kunachochea hili jambo.
Kuchukua.
Unajua, Shirika la Afya Duniani lilishawahi kutuasa ama lilishawahi kutoa tahadhari kwamba kurudisha watu haraka katika maisha ya kawaida wakati bado virusi vya korona havijapotea moja kwa moja ni hatari. Sasa taarifa ambayo nilikuwa naisoma haijaainisha kwamba pengine ni kwa sababu ya watu kuanza kurejea katika maisha ya kawaida, lakini najaribu tu kujiuliza kwamba inawezekana ikawa hiyo ndio sababu ama inawezekana hiyo isiwe sababu, lakini kwa ujumla ni kwamba korona bado ipo
Tushaambiwa tutaishi nayo na shirika hilo hilo la afya duniani, na shughuli za uchumi lazima zirejee ili kukuza uchumi.
na tumeambiwa tutaishi na. Naam. Naam.
Naambiwa sasa hivi takriban watu milioni 56 nchini Marekani wamepoteza ajira kutokana na shughuli kusimama, mashirika ya ndege kusitisha shughuli.
Ndio.
India kule imekwenda takriban watu milioni zaidi ya 40 na kitu hawana ajira kutokana na shughuli kusimama, na hivi sasa wameanza kurejesha, India wameanza kurejesha shughuli zake, na hasa usafiri wa ndani wa ndege na nje ya nchi. Kwa hiyo wasafiri wataanza kuendelea kama kawaida kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Kwa hivyo shughuli lazima zirejee, kwa sababu unapokaa nyumbani, mnaposita shughuli, uchumi unazidi kusinyaa ama uchumi unazidi kutikiswa zaidi. Kwa hivyo lazima shughuli za uzalishaji zirejee, lakini kwa tahadhari kama alivyosema shirika hilo hilo la afya duniani.
Zirejee katika hali ya kawaida. Naam. La afya duniani. Jamali, tulikuwa tunazungumzia Umoja wa Afrika na maadhimisho yale kutoka mwaka 63 mpaka kufikia mwaka huu 2020.
20
Ukawa umemzungumzia aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Afrika kutoka hapa nchini Tanzania, Dr.
Mwanadiplomasia, mwanasiasa Dr.
mwanadiplomasia nguli kabisa huyu, mwanasiasa nguli, Dr.
Salim Ahmed Salim ndiye
Salim Ahmed Salim. Na nikawa najaribu kupitia kwa haraka kumbukumbu zilizopo, ni wakati gani ambao yeye alitumikia, alihudumu katika nafasi hiyo.
alihudumu katika nafasi hiyo.
Dr. Salim Ahmed Salim yeye alikuwa ni katibu mkuu wa saba wa sekretari Katibu mkuu wa Umoja wa Afrika.
Ndio.
Yeye alikuwa ni katibu wa saba. Alichukua kijiti chake kutoka kwa Ide Oumarou. Manake huyo ndiye aliyekuwa wa sita.
Sawa sawa.
Lakini alihudumu kutoka wakati gani mpaka wakati gani? Dr. Salim Ahmed Salim alihudumu kuanzia tarehe 19 ya mwezi Septemba ya mwaka 1989. Kuanzia mwaka 1989 Dr. Salim Ahmed Salim ndipo alipokabidhiwa rasmi kijiti cha kushika wadhifa wa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Afrika.
Sawa sawa.
Alikuja kustaafu nafasi hiyo mwaka gani? Alikuja kustaafu tarehe 17 ya mwezi Septemba ya mwaka 2001. Jaribu kufikiria kutoka mwaka 1989
Mpaka mwaka
mpaka mwaka 2001. Kwa kweli ni wakati wa kujivunia hasa.
Miaka muda. Kwa hiyo lazima unapolitaja shirika hilo ama umoja huu wa Afrika lazima umtaje katibu mkuu ambaye alitoka Tanzania.
Naam.
Na ziko sababu nyingi kwa nini alitoka Tanzania. Tanzania ni moja ya nchi ambayo imetoa msukumo mkubwa katika mapambano ya kumwondoa ukoloni na kuhamasisha umoja katika hizi nchi za Afrika.
Uhuru na nchi za Afrika.
Tanzania imejitoa sana katika mapambano ya kuhakikisha nchi nyingine zinapata uhuru wao wa kujitawala.
Uhuru wao. Sawa sawa.
Shukrani sana Moses. Naona muda umetupa mkono.
Asante sana Jamaly Hashim, na tuombe Mungu kwamba Umoja wa Afrika uendelee kudumu leo, kesho na siku zote hata milele.
Sawa sawa. Nakushukuru sana.